Yesu asifiwe.
Sasa huyo hapo bado unafikiria kichwani, atakuja useme baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Veleti John, nilikuja kusoma mstari wangu wa moyo. Zaburi 125 mstari wa kwanza hadi wa pili, nao nasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hatatikisika akaa milele. Mstari wa pili. Mstari wa pili, kama milima inavyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja kusoma mstari wangu wa moyo. Mithali 4:19, mkamate sana elimu, usiwache ende zake. Zaburi 5:32. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, maana heri yao washikao amri zangu. Yesu asifiwe.
Jamani, Bwana asifiwe. Hapa mbele sio mchezo. Nakumbuka ni mtoto mdogo, kwa hiyo sasa tumvumilie tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Kosa, naenda kusema mstari wangu wa moyo. Zaburi 119 mstari wa 11, na unasema, moyoni mwangu nimeweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Karen Stephen Chadi Msula. Nakuja kusoma mstari wangu wa moyo. Mstari wa 23 mstari wa kwanza, na nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Blessed Andao Alfred. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Mathayo 5:8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Briana, naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Mathayo 7:7, naye nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Stefania Samuel, mja kusoma mstari wangu wa moyo. Mithali 3 mstari wa 5 nao nasema, mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, wala usitumaini akili zako mwenyewe. Mstari wa pili, Mithali 3 mstari wa 6 nao nasema, katika njia zako zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Deborah Fredrick Kennedy, naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Inatoka katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 13 hadi wa 15. Nao nasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mstari wa 14, na mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mstari wa 15, mkinipenda mtazishika amri zangu. Asante.
Amina.
Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Priska Sane Mtafya, naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Ninatoka katika kitabu cha Galatia 5 mstari wa 22, nao nasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, kiasi, juu ya Na sheria.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Verna Mefi, nimekuja kusema mstari wangu wa moyo. Yohana 15 mstari wa 5, nao nasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gloria Nectas Nungu, naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 9, nao nasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu ndiye Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Gloria Martin Maesela, nakuja kusoma mstari wangu wa moyo. Yeremia 29 mstari wa 13, nao nasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Agripina Paulo Chama. Na kusoma mstari wangu wa moyo. Warumi 4:25 mstari wa kwanza, nao unasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika ukaa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Patrick Baka na kusoma mstari wangu wa moyo. Yakobo 4 mstari wa 7, nao unasema, mwamini Mungu, kisha mpiga shetani naye atakimbia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Progod Baraka na kuja kusoma mstari wangu wa moyo. Hapo mwanzo, Yeremia 1 mstari wa kwanza, naye anasema, hapo mwanzo kulikuwa na neno, ile neno ilikuwa ni Mungu, na yule Mungu alikuwa ni neno.
Amen. Pigeni makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Grace Fidelis Ogoi, naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Methali 1 mstari wa 10, mwanangu wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Joel Steven, nimekuja kusoma mstari wangu wa moyo.
Amen.
Zaburi 4 mstari wa 5, nao nasema, twani dhabihu kumtumaini Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mathayo 6 mstari wa 14, nao unasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mezo Lipuzi, naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Mithali 3 mstari wa 5, nao unasema, tumaini Bwana kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Kendo, nakuja kusoma mstari wangu wa moyo. Zaburi mstari wa 19 mstari wa kwanza, na unasema, mbingu za utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ezekiel Mkamba Kisumo, naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Zaburi 1 mstari wa kwanza nao nasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama njia ya wakosaji, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa David na Fiza, naenda kusema mstari wangu wa moyo. Zaburi 26 mstari wa kwanza nao nasema, Mungu nifadhili mimi maana nakukimbilia wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Alvin Manikomba, naenda kusema mstari wangu wa moyo. Mithali 6 mstari wa 16 nao unasema, kuna vitu sita ambavyo ni chukizo wa Bwana na vipo saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Moja ni macho ya kiburi, mbili ulimi wa uongo, tatu mikono imwagayo damu isiyo na hatia, nne moyo wazao mabaya. Tano mguu mwepesi kukimbilia maovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Jedalin Dickson Mark. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Matthew 14, everyone who calls on the name on the Lord will be saved. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yetu Ariela Daniel Mbuya, nije kusema mstari wangu wa moyo. Mstari 3 mstari wa 13. Nao nasema, heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Brightness Handayo. Naenda kusoma mstari wangu wa moyo. Yohana 14 mstari 26. Nao nasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeka kwa jina langu, atafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Kitabu cha pili kinasema Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Kitabu cha tatu kinasema Wafilipi 4:13, nao unasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Genevieve George Mnaye, naenda kusema mstari wangu wa moyo. Kinatokea kwenye kitabu Zaburi 27 mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Gladness Anectus Ndunguru. Nimekuja hapa kusema mstari wangu wa moyo Waefeso 4 mstari wa 23. Nao nasema, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Asanteni.
Amen.
Ame bado mmoja wa mwisho. Praise the Lord Church.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Jali Dickson, naenda kusema mstari wangu wa moyo. John 14:14, God save us if we was in name, I need it. 24, God bless you and keep you.
Amen, amen, amen. Bwana asifiwe jamani. Najua mjaelewa, amesema Kiingereza. Kwa hiyo sasa amesema Kiingereza. Na tunashukuru jamani, hawa ni watoto wetu na tushirikiane pia wazazi tunapokuwa nyumbani, watoto wafundisheni pia Biblia. Mungu awabariki. Naomba tushuke.
Amina. Wazazi wapigeni watoto wetu makofi.
Tushuke, tushuke wote chini.
Mimi nataka niulize kitu kimoja. Wanaume wapo hapo? Mbona sisikii shangwe na vigelegele? Nasikia vya wanawake tu. Wanaume mpo mpo? Wapigeni watoto wetu makofi jamani, amependeza. Wapigeni makofi.
Asanteni.
Nani tayari? Unapata nani?
Wimbo wa teenagers.
Ah, sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wakati wa wimbo, lakini wimbo huu ni wa teenagers, wale wa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Huu utahusisha ushindi.